Uliwaza mara ya kwanza.
Umeliona eh? Lakini sasa hili limekuja baada ya hili.
Anyway, kwa vile unaanza maisha mapya na unaenda kujipanga panga, mimi acha nikuwezeshe kidogo ili kusudi da wewe usijali, hizi fedha mali tunaziacha wala nani. Najua hata ukipata 300,000 hapo utaanza nayo. Samofi. Samofi. Wewe. Samofi. Samofi.
Eh?
Nini?
Katimba.
Katimba ndo nini bwana, acha mambo yako. Yaani wewe bado una wengi, unakaa unamwaza, unamfikiria mtu ule muda wote. Nini Samofi, kuna nini hapa? Ah, kuna nini hapa? Kuna nini? Kuna nini hapa? Acha mambo yako bwana Samofi.
Famonga mdogo wangu, Famonga mdogo wangu, Famonga mdogo wangu.
Nini? Nini kuna nini?
Katimba, mimi naomba hii hela tuache, umesikia?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Acha tu kwenda.
Yuko wapi hapa? Kuna nini? Kuna nini?
Naomba hii hela iache Famonga, ujui unachokiongea mdogo wangu.
Yuko wapi? Kuna nini Samofi hapa? Kuna nini? Yuko wapi?
Katimba bwana.
Kwangu mimi ninamwamini Mwenyezi Mungu, nakwambiaje? Hata angetimba mimi nikipiga dua langu moja na sambaratika. Angetimba yuko wapi?
Famonga Katimba tuko naye.
Yuko wapi? Nioneshe. Yuko wapi? Yuko wapi?
Anapiga ndobi ndobi na mzio na kazi.
Samofi yuko wapi hapa? Kuna mtu?
Twende huko.
We Samofi.
Hapa. Kaka. Mdogo wangu.
Hii inaingia kwenye maji kaka mbare. Mlinifunga.
Mbona mnanichanganya? Wewe kati ya wewe na yule pale nani ni kijiko hapa?
Wewe acha uongo wako wewe. Mimi ndo kijiko mwenyewe ji.
Mimi ndo kijiko mwenyewe. Huyo ndo Anko Jani sasa mliyekuja naye.
Muongo, muongo, wewe ndo Anko Jani.
Wewe acha kujifananisha na mimi. Ulipokuja hivyo kwa sababu unafanana macho na mimi. Alafu eti umekopi mpaka sauti yangu wewe, acha masiala. Mimi ndo kijiko, Anko Jani huyo.
Wewe ndo umechukua sura yangu hii. Wewe Anko Jani huna lolote, mimi ndo kijiko mwenyewe.
Mimi ndo kijiko mwenyewe uji sasa.
Mimi ndo kijiko mwenyewe, wewe ndo Anko Jani muongo.
Aha. Kumbe mnataka tucheze, si ndio? Najua kabisa kati ya wewe na wewe mmoja wapo hapa ni Mkojani. Sasa laiti ningemjua hapa mapema. Yaani ningemuonesha show. Ningempiga mitama mpaka basi, si ndio?
Yule kule.
Kwa hiyo mnataka tucheze, si ndio?
Umesikia boss?
Eh.
Umesikia boss? Yaani hata usitumie hasira. Hii michezo sasa hivi inataka tu akili. Inataka tu akili. Hawa michezo wanaotuchezea michezo ambayo ilishachezwa. Kama kuna picha moja la Shahrukh Khan linaitwa Duplicate walikuwa hawa, lakini hata Van Damme pia kuna picha yake, mmoja ana marasta, mwingine hana marasta. Yaani hapa kuna mmoja utimbi, kuna mmoja utimbilio. Usiogope. Hawa nitalili nao.
Okay, ingieni ndani. Acha niingize gari ndani. Nasema ingieni ndani. Ingia ndani, msikie ndani.
Boss, chuma hii.
Sikia wewe, mwai mwenzako msiende mbali na maongeza nyote wawili, sawa? Mwai asiende mbali huyo. Mtatucheze, si ndio?
Yuko wapi?
Hayupo, kayayuka bosi.
Asema mwachaki kayayuka. Wewe sio stars wewe.
Sasa wewe si tushaongea ameisha.
Wewe sio stars, umeshindwa kumkamata huyo.
Yashaisha hayo bwana mkubwa bwana.
Sikia nakwambia mimi sitaki tena michezo. Sitaki michezo na nyinyi, sawa? Sitaki michezo na nyinyi.
Mimi nilikwambia.
Tutaonana wabaya humu ndani. Sitaki michezo na nyinyi.
Lakini mimi nilikuwa nimeongea pale toka getini pale. Mimi ndio kijiko mwenyewe original. Hayupo.
Mume wangu, simu yako inaita.
Nani? Mjomba wewe.
Mjomba? Mpokelee.
Sio kuna nini? Mjomba.
Kamjomba, rafiki yangu Kamjomba, vipi?
Salama mjomba, kwema?
Kwema, nimefika hapa kwako, nagonga we kageti, nagonga we, nasukuma kageti kimya.
Mjomba uko nyumbani hapo?
Niko kwako hapa Kamjomba, muda mrefu niko nje nagonga mpaka watu wananiona kama mikajizi bwana.
Samani mjomba, kuna changamoto kidogo imetokea, mimi sipo hapo, kuna mji mmoja nipo huku.
Sasa mko wapi mjomba? Wewe uko wapi mjomba?
Mjomba, nisikie. Mimi nisubiri kama dakika 15 na kufuata hapo.
Nikae tena nje na ng'ang'a kacharubu hapo.
Nakuja mjomba, wala usihofu, nakuja nakukuta hapo.
Fanya haraka bwana Kamjomba.
Sawa mjomba wangu.
Yaani huo sio ustaarabu, kajitu kamekuja kametoka mbali akapokelewi tena kanajipokea kenyewe. Basi fanya haraka mjomba bwana.
Sawa mjomba, nisamee mimi mjomba, nakuja.
Haya.
Kalete funguo za gari tu.
Subiri kwanza. Kwa hiyo unamfuata sasa hivi? Lakini mi naomba mume wangu.
Ombi gani tena mke wangu?
Sio baya. Mimi ombi langu, naomba kila kitu kinachoendelea humu ndani au kwenye situation yetu sisi, mimi, wewe na mjomba wangu mimi Anko Jani, naomba yule bwana asijue chochote.
Sasa mimi nina akili gani? Mambo haya kama mimi familia yangu anajua, basi wewe lazima watakutenga. Na mimi sitaki wakutenge. Hivi ni vitu ambavyo vya mpito tu. Hata nimfuate mjomba mara moja, nije naye hapa tukae tuongee naye. Kwanza inawezekana pia naye akatusaidia. Si umeelewa?
Ina maana unataka kumwambia?
Simwambii, lakini akishakuwepo hapa, haya mazingira yanaendelea humu ndani, anaweza naye akatusaidia pia. Wala usihofu. Umesikia? Niletee funguo tena. Kijiko.
Naam kiongozi.
Shanem. Nimewaiteni hapa, kuna kitu nataka kushare na nyinyi. Nakwenda kumpokea mgeni ambaye ni mjomba wangu. Ametoka nyumbani. Yupo kule. So nilikuwa nataka kuzungumza jambo moja. Anapokuja hapa, naomba tuchunge ndimi zetu. Nikiwa namaanisha mambo yote yaliyokuwa yanatokea kuhusu mjomba wa mke wangu ama mkwe wangu mimi, naomba mjomba wangu asijue. Yeah. Na maana kubwa sana. Kwa sababu sitaki nimtie kwenye matatizo mke wangu na familia yangu.
Mimi naona tusije tukapeana lawama tu. Kwa sababu mjomba wako sikafikia kwako. Kwa nini asibaki huko huko? Maana akija huko ndani lazima tu atajua kinachoendelea.
Nasemaje, ni heri akajua yeye mwenyewe akajionea, tuone kwamba ni swala jipya. Yaani aone kama ni swala jipya, hata sisi tulishangaa hivyo, kuliko kutaka kumwambia chochote hapa.
Sasa hapo kuna kitu kimoja ambacho kabisa nataka nikiongee hili hata huko baadaye kikisema kinaleta madhara, kinakuwa madhara yake nilishayaongea hapo nyuma. Kuna chupa fulani za chai hivi za Kichina, kwa Kisambaa zinaitwa semosi. Zile chupa zinapoza sana chai. Sasa kale katabia kachupa kupoza, naona kama vile hata mimi mwenyewe nimekarisi. Yaani kuna muda kifua changu kuna kitu, kuna vitu kabisa vinashindwa kuvumilika. Yaani kila nikisema hata nikae na hii siri nivumilie, lakini baadaye tu nitakuja nitaitoa. Kwa hiyo hata mjomba wako anaweza akaniuliza labda kwa bahati mbaya, umeona? Na mimi hiyo siku akakuta chupa yangu imepoza, nikamwambia ukweli. Kwa hiyo Kifua changu hakina siri.
Okay. Kwa hiyo zile akina siri zile chupa zenyewe za chai za semo ndani kunakuwa kuna nini lile?
Kuna lile bulungutu kama yai.
Kama yai, basi hiyo huwa linavunjikaga lile. Asa ogopa sana ile yai likivunjika. Hususan likikuvunjikia wakati ile chupa umeipakata. Ogopa hiyo. Sawa?
Sawa.
Nielewe.
Hamna shida. Na ni bora ulivyosema ukweli.
Lazima tumwambie ukweli.
Maana kana umeme wako mdogo.
Au hawashi friji huu.
Umeme si wa solar power.
Sasa mbona umevaa makoti mchana?
Si ndo tayari nishaingia kazini. Man to man mimi na wewe.
Wewe na wewe pia ni afande. Ni komando.
Komando kama kawaida.
Wewe unaweza mazoezi kama tuliyofanya sisi maafande. Ha, mguu pande.
Kwa hiyo wewe ndio komando jide, si ndio? Okay, sawa.
Mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Hii kazi ya ulinzi usichanganye na ulevi.
Wewe ni mbea. Tena na kujua vizuri sana. Sio tu mbea, mropokaji.
Hey.
Sasa mume wangu ametoka. Ameenda kumfuata mgeni ambaye ni mjomba wake. Ndugu zake huko kwao. Ina maana na mimi ni mjomba wangu. Sasa aje hapa ndani nikusikie unaropoka ropoka vitu ambavyo vimepita na vinaendelea humu ndani ambavyo yeye havijui, nisikie kashavijua tayari. Nitakufunyanga funyanga wewe. Hivi unaelewa maana ya kukufunyanga? Unajifanya kilomolomo sana. Akifika mgeni wewe ndo taarifa zote huwa unatoaga. Sasa lifanye hili, yule mjomba ajue mgeni tabia za mjomba wa zamani, azijue mjomba mpya, alafu mimi nisikie kwamba wewe umempa hizo taarifa. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho kitaishi kwenye kichwa chako mpaka kufa kwako. Wewe unaelewa maana ya usiseme kitu?
Madam, mimi siwezi kumwambia chochote. Lakini madam, huyu mjomba mpya yupo kama mjomba Mkojani kweli?
Fata yanayokuhusu. Fuatilia maisha yako.
Nimekuuliza tu
Fuatilia nini?
maisha yangu.
Nimesema usifenyeje?
Nisilopoke lopoke, nisiseme chochote. Mimi sisemi.
Sasa jifanye unajua kuongea na huu mdomo.
Huyu madam ataniua mimi jamani.
Bana, karibu tumefika bana.
Ndio hapa.
Kule wamehama. Kwa hiyo nilivyoona unapapatika papatika, mimi msaada wangu unaishia hapa. Kila la heri basi, ushafika hapo hujapotea.
Bwana mimi nashukuru bwana. Yaani katika ujio wangu pale nilikasirika uliponikuta pale. Sikuwakuta.
Ni kweli, unajua naye mjini mambo yanakuaga mengi. Na nyumba za mjini watu wanahamahama, watu hawakai sehemu moja muda mrefu.
Ni kweli.
Leo unakuta mtu anakaa huku, kesho anahama anakaa huku. Kwa hiyo ili mradi tu mitikasi mitikasi. Basi
Ila ulinichangamusha. Unajua njia nzima unapiga story, yani hukunizubaisha.
ni kipaji tu. Ulivyosema sio tuchukue pikipiki, nikwambia sio mbali, wewe utashangaa tumefika tu.
Na kweli sio mbali.
Sio mbali.
Sio mbali.
Basi haya bwana.
Sasa samawani bwana. Unajua kaucheshi kako nimekapenda na mimi ndio nimeshafika hapa kwa mjomba wangu. Sina kakampani kokote mji huu mgeni. Inatakiwa siku moja moja unanitembelea hapa bwana, tunatembezana kwenye vijiwe vya kahawa humo na mimi napata kakampani kale. Sasa hapa unaondoka sina hata namba ka simu. Tugawane hata mawasiliano.
Usijali. Siku nyingine utapata, usijali.
Sasa siku nyingine vipi? Sawa, basi tufanye siku nyingine. Si ushapajua hapa wewe unapajua mwenyeji?
Wakiniuliza ndani huko niseme nimeletwa na nani?
Waambie Anko Jani.
Umesema?
Anko Jani.
Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Kwa wakulima wote sikia.
Mkojani, kwa nini umevaa kama mhamasishaji? Kulikoni bwana?
Hey, mimi ni mhamasishaji wa matumizi sahihi ya mbolea. Nimekuja kukuonyesha jinsi ya kupata mbolea ya ruzuku kutoka serikalini. Unaweza kupata mbolea kwa kujisajili katika mfumo ofisi ya kata ukiwa na kitambulisho chochote. Mfano kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha NIDA, leseni ya udereva au kitambulisho chochote ambacho kinatambulika na serikali. Hapo kazi imekwisha. Unapewa namba ya mkulima kwa ajili ya kwenda kununua mbolea kwa wakala wauzaji wa mbolea kwa ruzuku.
Inachukua muda gani kujisajili?
Sio muda mrefu, ni jambo la muda mfupi tu. Mara tu baada ya kujisajili unapata mbolea kwa muda mfupi na utaweza kuona mabadiliko katika shamba lako. Ngoja nikuonyeshe mfano. Hatua ya kwanza ni kutoa taarifa kama vile jina lako, mahali unapoishi, ukubwa wa shamba na aina ya mazao unayolima. Baada ya kujisajili, utapewa namba ya mkulima na kuanza kunufaika na mbolea ya ruzuku.
Hii inaonekana ni rahisi. Naweza kujaribu hii mara moja?
Kabisa. Unaweza kupata maelezo zaidi kwa kupiga TFRA bure 0733800200.
Asante sana Mkojani. Nitafanya hivyo leo na matumaini yangu kwamba mazao yangu yatakuwa bora.
Hongera Juma, usisahau kuwashirikisha wakulima wenzako juu ya fursa hii.
Nitafanya hivyo. Asante sana kwa msaada wako.
Haya bwana, mimi naendelea kutoa hamasa. Ungana nasi katika kampeni hii kuhamasisha wakulima kutumia mbolea kwa usahihi ili kuongeza mavuno. Kwa maoni na ushauri au swali kuhusu mbolea, piga simu bure huduma kwa wateja, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, TFRA 0733800200 kwa msaada zaidi.
Kilimo ni mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Kwa wakulima wote sikia.